Naitwa Given Simeon Tweve, ni mwenyekiti wa SMAUJATA mkoa wa Njombe. Tunamshukuru Mungu tulianza safari na tumefika salama kuweza kushiriki kongamano la siku ya familia ambayo maadhimisho yake itakiwa ifanyike tarehe 15, lakini kama idara ili kuweza kuwafikia watu wengi zaidi wameamua kufanya siku ya leo ya tarehe 31 hapa katika viwanja vya Mnazi Mmoja, Dar es Salaam. Kipekee mimi mwenyekiti pamoja na mashujaa wenzangu ambao tumetoka mkoa wa Njombe tumekuja kujifunza vitu vingi sana, na tutoe pongezi nyingi kwa uongozi wa SMAUJATA, tutoe pongezi nyingi sana kwa uongozi wa idara ya jinsia, wazee na watoto. Wameona hili jambo ni la muhimu. Tumejifunza vitu vingi kutoka kwa wasemaji na tunasisitiza jamii iendelee kujifunza kwamba familia ndio msingi mkubwa wa kupinga vitendo vya ukatili, na tunasimama na kauli mbiu yetu ya kwamba tukubali tofauti zetu kwenye familia ili tuweze kuboresha malezi ya watoto wetu. Na kuna moja ya msemaji ametupatia tofauti kati ya malezi pamoja na matunzo ya watoto. Kwa hiyo niombe wazazi, tunavyokuwa tunadili na matunzo tusisahau malezi. Tunapoongelea matunzo ni kumpatia mtoto kila kitu anachokihitaji ikiwemo chakula, malazi na mambo mengine. Lakini tukiwa tunaongelea malezi ni kumweka kijana au mtoto wako katika ile misingi imara itakayomjengea kesho njema na kesho nzuri. Kwa hiyo niwaombe Watanzania wenzangu, na kwa uwakilishi huu wa mkoa wa Njombe niwaombe pia wana Njombe tuweze kusimamia malezi pamoja na matunzo bora ya watoto. Wazazi tuweke tofauti zetu pembeni ili kwa ajili ya kuboresha malezi mazuri ya watoto wetu.